Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update taarifa zote za kimichezo unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe channel hii bwana, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo, kwa sababu tu utakuwa umesha subscribe channel hii. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga moja kwa moja kila taarifa ya michezo ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako, na wewe utakuwa wa kwanza kupata zile update na taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya kimichezo, ambapo sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani. Hivyo kaa mkao wa kula kwa kugusa tu neno subscribe. E bana, leo na taarifa moja kutoka pale kunako klabu ya Simba baada tu ya Simba kumleta meneja mpya ndani ya klabu hiyo, namzungumzia Dimitar Pantev. Kumekuwa na mabadiliko kadha wa kadha ndani ya kikosi na ameweza kupitia kuangalia ubora wa wachezaji na baadhi ya wachezaji viwango vyao, na amependekeza kwamba Tob Maponda ambaye alikuwa ni mshambuliaji wakati kunako klabu ya Gaborone FC aweze kusajiliwa haraka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia kwa meneja huyo ameuomba uongozi wa Simba kwamba anamhitaji Tabu Maponda ndani ya klabu hiyo iwezekanavyo kuhakikisha kwamba dili hilo linakamilika. Hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumtoa kwa mkopo Mohamed Bajaber kumrudisha kunako klabu yake ya Polisi ya Kenya ili kwa ajili ya kumsajili Tob Maponda ama Tob Maponda ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Gaborone FC. Hii ni maombi ama pendekezo la meneja mpya wa klabu ya Simba, namzungumzia Dimitar Pantev kwamba anamhitaji mchezaji wake ambaye alikuwa anamfundisha ndani ya klabu ya Gaborone FC, si mwingine huyu ni Maponda. Mohamed Bajaber ishu yake iko hivi, toka asajiliwe ndani ya klabu ya Simba alirejea ama Simba walimsajili akiwa na majeraha kutoka Polisi ya Kenya na amecheza baadhi ya michezo ya pre-season, hivyo akaumia tena, mpaka sasa bado hajarejea uwanjani Mohamed Bajaber. Hivyo meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev ameuambia uongozi wa Simba kwamba wamtoe kwa mkopo mchezaji Mohamed Bajaber wamrudishe kunako klabu yake ya Polisi Kenya na nafasi yake basi waweze kumsajili Maponda ili aje kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Maponda kati ya washambuliaji bora ambao tumewashuhudia kunako kikosi cha Gaborone FC katika raundi ya kwanza hii ya michuano ya klabu bingwa akifunga bao pekee ambalo lilipelekea sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa marejeano kati ya Simba pamoja na Gaborone United kutoka nchini Botswana. Hivyo meneja wa Simba Dimitar Pantev amependekeza ama ameuambia uongozi wa klabu ya Simba anamhitaji kijana wake Maponda aweze kusajiliwa ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumrejesha mchezaji Mohamed Bajaber kunako klabu yake ya Polisi pale nchini Kenya ili wao waweze kuitumia nafasi yake kumsajili Maponda katika dirisha dogo la usajili la Januari ambalo Simba watalitumia kwa ajili ya kumrejesha Mohamed Bajaber ambaye bado hajarejea kwenye michezo yoyote ya kuishindani toka atue kunako klabu ya Simba. Simba wamecheza michezo minne ya kiushindani ambayo Mohamed Bajaber ameikosa michezo hiyo. Michezo wa kwanza ni mchezo wa Gaborone FC, mchezo wa marejeano na mchezo wa kwanza na marejeano yote, michezo yote miwili Mohamed Bajaber ameikosa, na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC yote pia Mohamed Bajaber ameikosa, na taarifa zilizopo ni kwamba huenda akaukosa tena mchezo wa dhidi ya Nsingizini wa raundi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev ameuambia uongozi wa klabu ya Simba kama kuna uwezekano waweze kumtoa kwa mkopo Mohamed Bajaber ama wamrudishe kutoka klabu ya Polisi FC kule nchini Kenya, alafu nafasi yake basi waweze kumsajili Maponda kutoka Gaborone FC. Hili ni pendekezo la meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev ndani ya klabu ya Simba. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote masuala ya usajili pia kuhusu Maponda ama Thabo Maponda kutoka kunako klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Mohamed Bajaber. Taarifa hizo pia utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii mtu wangu, unakaa mkao wa kula taarifa zote kuhusu masuala ya usajili wa Maponda na update mbalimbali kuhusu masuala ya kimichezo utayapata hapa. Sisi kila siku tadondosha taarifa mpya humu ndani, update zote utazipata hapa. Hivyo na kuomba tugusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii utashuhudia pia masuala ya usajili kama Thabo Maponda ambaye anahitajika ndani ya klabu ya Simba na meneja wake Dimitar Pantev kutoka Gaborone FC ambaye amependekeza ama ameuomba uongozi wa klabu ya Simba uweze kufanya namna ya kumsajili Thabo Maponda ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tadondosha taarifa mpya humu ndani. Taarifa kama hizi za Maponda kuhitajika ndani ya klabu ya Simba hupaswi kuzikosa mtu wangu.